Kwa yale ambayo Mdude ameyasema, lakini itoshe tu kusema kwamba katika maisha yangu ya kisiasa sijawahi kuona hali kama hii katika nchi yangu. Ni mara ya kwanza naona tunaingia kwenye hali ya namna hii. Bila shaka Mdude amewaambia kwamba tulikuwa mahali hata tunakunywa maji na soda, tunaingiliwa na tunafuatwa na tumetoka pale tukiwa under escort. Ni jambo ambalo pamoja na yote ambayo yangu haya ambayo ninayashuhudia hayapaswi kuwatisha Watanzania. Mimi nadhani yanapaswa kutupa matumaini kwa sababu unapoona watu wamefikia hatua panic kiasi hiki, kwanza ni dhahiri kwamba wanatambua nguvu yetu, wanatambua kwamba muda wao umekaribia wa kuondoka. Mimi nimewahi kupambana na fisi, sijui kati yenu kama kuna mtu amewahi kupambana na fisi. Sisi tutakutana punde kama tulivyokubaliana kwa njia ambazo hatutaweza kudhibitiwa, na tutaenda kuweka mikakati yetu ya siku 3, 4, 5 zilizobaki. Ya nini. Kimsingi hatukutaka kuondoka Mwanza bila kufanya press conference kwa sababu kimsingi itaonekana kwamba tunawakimbia watu wa Mwanza, lakini bila shaka tumepotezana na dereva wetu, yule dereva tuliyetoka naye Dar es Salaam. Sina hakika itakuwa si jambo jema mimi kumwacha dereva wangu, mtu wako unakufa naye. Kwa hiyo mimi nimekubali kwamba nitabaki jiji la Mwanza mpaka nitakapompata dereva wangu. Kwa hiyo nadhani ndio hayo, lakini nilisema vile vile kwamba Mdude labda atakuwa ameeleza tunayopanga, jambo ambalo mimi singeenda kwenye undani ambao labda yeye ameusema, lakini kama hakusema basi niwaambie tuna mkakati ambao tumeuweka, japo tumeweka kwa muda mfupi sana, hatujaingia kwenye details wala hatujapanga details zake za ndani, lakini nadhani hatimaye moja ya mikakati itashika, kwa sababu sisi si wepesi wa kukata tamaa, na kama nilivyosema wameingiwa na kiwewe kikubwa. Mimi najua kabisa kwamba mojawapo ya mitego tunayowekea itashika wakati wake utakapofika. Labda ni hayo tu kwa hatua hii kwa sababu sijamsikia Mdude amesema nini, nisingependa kurudia mambo ambayo tayari yameshazungumzwa.
Je,
Joseph, unachosema ni sahihi kabisa. Sisi wenyewe tulisema hatuwezi kuondoka jiji la Mwanza bila kuwapa wananchi kwanza taarifa ya nini kimejiri mpaka hatua hii, lakini ya pili kuwafariji, kwa sababu na wao wanapigia. Kuna watu wametupigia simu wakiwa kwenye uwanja kwenye ile eneo la ukumbi ule wa jana ambao ulizuiliwa jana, lakini na wengine pia wametupigia kwenye ukumbi ambao huu wa leo. Kwa hiyo watu walijitokeza, sina hakika ni wengi kiasi gani, kwa sababu kila mmoja anafika anashughulikiwa au anaondolewa haraka haraka katika eneo. Kwa hiyo hatujui waliofika hatimaye ni wengi kiasi gani. Sasa hatuwezi sisi kuwaacha hawa watu wa Mwanza bila kuachia neno la faraja. Tatizo ni kwamba kama tulivyowaambia, kila mahali tunafuatwa, kila mahali, hata tukiwa barabarani tumeongozwa njia nzima na wanamonita kila tunapoingia, na ni kama hawataki tukutane popote pale tukakaa watu wawili au watatu. Hilo ndilo tatizo linalofanya press conference iwe ngumu, lakini tunapanga utaratibu wa press conference, lakini vile vile nini kitafuata baada ya hiyo press conference kwa siku 8 zinazofuata. Kwa hiyo umuhimu tunauelewa, tatizo ni hii hali ambayo tunayo Ambayo hawataki kutuona popote pale tulipo. Hilo nadhani mnanielewa, Joseph.
Dr. Slaa, poleni sana na matatizo, lakini ndio hali halisi kwamba lazima tupitie vitu kama hivyo. Mi nachotaka kuzungumza sasa hivi au kukuuliza ni kwamba tuna suggest kwamba Mwanza, pamoja na yote mtakayoyafanya press conference na chochote kile, lakini tunafikiria kwa pamoja kwamba inawezekana mkafanya mambo kwa urefu, kwa undani au kwa kifupi, lakini sana sana muondoke Mwanza kuelekea Mbeya ili mkapate hata kukaa Mbeya hata kama ni siku mbili tatu kabla ya tarehe 7, ili muweze kufanya mambo kwa mpangilio zaidi, na Mbeya tutakuwa tumejitayarisha zaidi baada ya kupata uzoefu wa Mwanza. Sasa kikubwa nadhani tusifanye siri, kikubwa ilikuwa tunazungumzia mambo ya kuchangia tu mafuta ya kuwatoa hapo mpaka Mbeya na mambo ya chakula na nini, kitu kama hicho. Bajeti yake pengine unaweza ukatupa tu makisio, alafu sisi tutaendelea wenyewe hapa. Asante.
Asante, asante Koye. Nadhani kimsingi nitaongea na yule mtu wetu anashughulika na mambo ya budget aweze kuwatumia haraka iwezekanavyo. Ni kweli hapa katikati mambo mengine yameingiliwa. Kwa hiyo nadhani tunahitaji muda mfupi wa kujiandaa ku hiyo aspect ya budget. Sasa niseme tu hiyo kwanza niwahakikishie kwamba Mbeya ni lazima tutakwenda. Mikakati ile ambayo tumepanga, tunajua kwamba kuna dalili. Siwezi kuambia tunapanga nini sasa hivi, lakini sisi tuna mipango kama minne ambayo tumekwisha kuandaa ya namna ya kwenda kuishi. Kwa hiyo muwe na hakika kwamba hatuna uoga wa kwenda Mbeya, wala hakuna mtu yeyote anaweza kutukataza kwenda kwenye eneo lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni haki zetu za kikatiba na sheria za nchi tunazijua. Hakuna mtu mwenye mamlaka kumzuia Mtanzania yoyote kufika wakati wote kwa namna anayotaka, alimradi havunji sheria, na sisi hatuvunji sheria yoyote. Kwa hiyo kwa msingi huo, naomba Koye, wala usiwe na wasiwasi, mtapokea kutoka kwa mwenyekiti wetu bajeti ya yale ambayo yanahitajika kuanzia sasa kufika Mbeya. Tueleza toka nyuma, tulijua kwamba safari tulionayo ni ya kupanda mlima Himalaya au mlima Kilimanjaro kwa wale ambao hawajafika mizunguko yangu mbalimbali duniani. Sijawahi kushuhudia matukio ambayo serikali imeamua kuyafanya dhidi ya wananchi wake. Hii ni mara ya kwanza tunashuhudia jinsi serikali ilivyo panic. Abu, ninapokuambia kwamba serikali imepanic, kwangu mimi hiyo peke yake ni ushindi. Kwa hiyo ushindi usiutazame tu kwa kufanya kongamano, kwamba serikali ya kupanic. Serikali sasa hailali. Sauti ya Watanzania inapaswa kujipigia hatua hiyo. Maana yake ni kwamba tunaendelea kushinda, na ushindi ina hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda mpaka 100.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.